Kwa sababu kila mwalimu ana aina ya falsafa yake ya kucheza. Mfano kwa Young Africans, Miguel Gamondi amekuwa akizungumza, anaenjoy zaidi kucheza na viungo wengi, na ndio maana hata usajili Young Africans wanaofanya sio rahisi sana kuona Yanga wana opt moja kwa moja kusaini mchezaji ambaye atakuwa ni winga asilia. Yanga amehusishwa na Philipo Kinzumbi, lakini mpaka sasa ni kama dili limeota mbawa. I don't know nani ambaye alikuwa anahitaji kuipata sign, kwa sababu mfano usajili wa Augustine Okrah alisajiliwa dirisha dogo, alikuwa ni winga asilia, lakini mwalimu hakuweza kumtumia direct na hakuwa na impact kwenye aina ya mfumo ambao Gamondi alikuwa anautumia. Lakini Yanga wameanza na Clatous Chota Chama kufanya usajili msimu huu. Direct anaingia kwenye mfumo wa mwalimu. Mwalimu amekuwa akitumia viungo wengi washambuliaji, lakini wakabaji, kwa sababu kama leo utakuwa na Clatous Chota Chama, utakuwa na Pacome, utakuwa na Aziz Ki, utakuwa na Max Nzengeli. Direct hawa watu wataenda kutengeneza aina ya mashambulizi ambayo ni hatari zaidi, kwa sababu utategemea upande wa kulia utakuwa na Pacome, upande wa kushoto utakuwa na Chama, juu utakuwa na Prince Dube, manake chini utakuwa na Aziz Ki pamoja na Max Nzengeli pamoja na Khalid Aucho. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye ana opt zaidi kutumia viungo. Hatujajua mwalimu ambaye anakuja Simba Sports, huu usajili unaofanyika kwa sasa, kwa sababu msemaji ameshaweka wazi tarehe 7 timu inatarajia kusafiri kuelekea Egypt, Misri. Manake hii timu itaenda kukaa Misri kwa siku zisizopungua 24, kwa sababu tarehe 3 ndio tamasha la Simba Day, na manake Simba Day ni Simba Sports ambayo inahudumu pia na wachezaji, benchi la ufundi na viongozi, lazima wawe waje wawepo ili kuweza kunogesha lile tamasha. Kwa hiyo wiki 3 ukiangalia kiuhalisia kwenye football sio rahisi sana kuona mwalimu akajipata kwenye mfumo, lakini pia kuwajua wachezaji wote ambao wataenda kufanyiwa usajili kwenye kikosi cha Simba. Kilichobaki na natarajia kuona zaidi mwalimu akishirikishwa sana kwenye huu usajili ambao unafanyika. Hatujajua kwa sababu kama huu usajili unafanyika mwalimu hajahusishwa, manake tutegemee kuona yale ambayo yametokea kwenye msimu uliopita yakitokea tena, kwa sababu mwalimu atakapokuja anaweza akaja what if akaanza kusema anahitaji mchezaji wa kalma kama ya Clatous Chota Chama na umeshamwachia. Akija akisema anahitaji beki kama Inoki Inonga, alafu haupo naye tena. Akija akisema anahitaji at least mchezaji ambaye anacheza ama ana deserve kuonyesha kwenye pitch kama Saido Ntibazonkiza, haupo naye. Akaja akasema nahitaji winga asilia. Kwa hiyo ni vitu ambavyo natamani kuona zaidi zaidi kwamba mwalimu anahusishwa na hawa wachezaji, anashirikishwa. Nadhani kama Simba watakuwa hawajajifunza, watakuwa wanafanya kosa kubwa ambalo watakuja kujilaumu baadaye, lakini aina wachezaji ambao wanafanya usajili, mi no doubt kumpata MVP kama Gyan kutoka pale Abidjan, Ivory Coast ni miongoni mwa wachezaji ambao ni superb sana, na tegemea kuona akija kupata ushirikiano zaidi na wachezaji wenzake, mimi kutengeneza combination kubwa zaidi, kwa sababu anaweza akaja asionyeshe kile ambacho watu wanakitarajia, lakini binafsi Gyan I mean ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatoka katika ligi ngumu, ligi ambayo ina ushindani, wanakuja kwenye ligi yetu. Wameshakuja hapa Ivory Coast wengi, ameshakuja Pacome, ameshakuja Yao Kouassi, ni wachezaji ambao ni wakomavu, yani wanajua aina ya mpira wao na mpira wetu hauna tofauti mkubwa sana kwa aina ya matumizi ya nguvu, lakini skills na nini, yani ni aina ya wachezaji ambao kwenye atmosphere ya mazingira yetu no doubt watakuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kuonyesha zaidi.